Karibu tena kwenye sehemu ya saba ya simulizi yetu ya kusisimua Agano. Twende pamoja tukaitazame sehemu hii yenye uzito wa kiroho, majibu na mwanzo wa mwangaza mpya. Erick aliketi kimya kwenye kitanda chake, huku mikono yake ikiwa juu ya kifua chake palipochorwa alama ya agano. Dirisha lilikuwa wazi na upepo mpole ulivuma ndani ukiwa umebeba harufu ya udongo ulionywa na mvua mpya. Dunia ilikuwa kimya kimya kisicho cha kawaida, kama kila kitu kilikuwa kinasubiri hatua yake inayofuata. Kwa nje, dunia ilionekana ile ile. Majirani walitembea, magari yalipita, watoto walicheka, lakini Erick alijua yeye si yule tena, na macho yake hayakuona ulimwengu kwa njia ile ile. Ghafla mlango wake ulifunguka wenyewe kwa sauti laini, na yule mwanamke wa mavazi meusi alionekana tena. Lakini sasa hakuwa na sura ya kutisha, macho mekundu wala sauti nzito. Alionekana kuwa mzee wa kawaida, sura yake ikiwa na utulivu wa mama na macho yake yakiwa na huzuni ya miaka mingi. Erick, safari yako imekamilika kwa nje, lakini ndani yako bado kuna majaribio ya mwisho. Agano siyo tu ahadi ya damu, ni uhai, ni matendo. Kila ulilopitia sasa lina maana kama utaamua kuishi kwa hiyo maana. Erick alimsogelea, sauti yake ikiwa ya uhakika lakini pia ya unyenyekevu. Nimeiona giza, nimeona mzigo wa waliopita, na sasa nataka kuwa mwanga kwa wengine. Mwanamke huyo alitabasamu kwa mara ya kwanza. Akaweka mkono wake kwenye bega la Erick, na mara moja milango ya chumba ikatoweka. Walikuwa wamesimama juu ya mji mzima wa Kalunde juu ya anga, wakitazama watu wakitembea chini, wasiojua kinachoendelea juu yao. Kuna watu kama wewe waliobeba alama, waliokwama njiani. Wengine walivunjika, wengine waliamua kugeuka giza lenyewe. Lakini wewe bado unasimama. Ndiyo maana tumeweka tumaini kwako. Akaongeza, leo ninakupatia zawadi ya mwisho ya agano, uwezo wa kuona ndani ya roho za wengine. Lakini kumbuka, kuona sio kuhukumu, ni kusaidia. Mara moja, Erick aliona macho yake yakibadilika rangi kutoka weusi kuwa kijani yenye mwanga wa ndani. Alipoangalia chini, alianza kuona mioyo ya watu. Wengine walikuwa na mashimo, wengine na minyororo, wengine walikuwa wazima, lakini walikuwa wanalia kimya kimya. Aliangalia tena upande wa mwanamke huyo, lakini hakuwepo. Badala yake palibaki shanga moja tu, iliyokuwa iking'aa kama mwezi mdogo. Erick alishika shanga hiyo na akajikuta amerudi tena chumbani kwake. Lakini sasa chumba chake kilikuwa na picha mpya ukutani, picha ya familia yake, lakini sura zao zilikuwa halisi tena. Baba, mama na bibi yake walitabasamu. Na chini ya picha hiyo, maneno yaliyoandikwa kwa mwanga yalikuwa yanasema, mwisho wa mwanzo, mwanzo wa mwangaza. Ndipo aliposikia mlango wake ukigongwa kwa heshima, tofauti na sauti zote alizowahi kusikia. Alipofungua alikuta msichana mdogo mwenye macho ya huzuni. Alikuwa akilia na mkononi alishika barua. Bila kusema neno, alimkabidhi Erick barua hiyo na kuondoka. Erick aliifungua kwa tahadhari. Ilisema, sasa ni wakati wa wengine kupata mwanga wako. Usisite, dunia inakusubiri. Akahema kwa nguvu, akaivaa koti lake la zamani, akafunga mlango na safari yake mpya ikaanza. Safari ya mtu aliyelitimiza AGANO, lakini sasa anayeishi kwa ajili ya wengine. Je, ni nini kitamsubiri Erick katika hatua yake mpya? Twende tukamalizie simulizi hili kwa kishindo kwenye sehemu ya 8 ya mwisho. Asante kwa kuwa nami hadi mwisho wa sehemu ya 7 ya Agano. Mambo yanazidi kufunguka na safari ya Erick inakaribia kufikia kilele chake. Lakini kumbuka, mwangaza hauji bila giza kupita. Tukutane kwenye sehemu ya mwisho, sehemu ya 8, ambapo majibu yote yatatolewa na agano litafungwa kikamilifu.